Kipindi cha upungufu wa watalii katika ukanda wa Pwani hasa miezi ya Mei, Juni na Julai tayari kimeanza, huku hoteli nyingi zikishuhudia idadi ndogo ya watalii ambayo ni asilimia 30 tu. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, baadhi ya wadau wanajihusisha na michezo ya fukweni na vyumba vya mikutano ili kuongeza watalii.
Kwa mjibu wa Kioko Musyoki ambaye ni meneja mkuu Leopard Beach Resort na mwenyekiti wa Kenya Hotel Keepers and Caterers Association, nyingi ya hoteli zimechukua fursa hii kufanya ukarabati. Kwa sasa utalii upo kwa asilimia 30. Katika mji wa Malindi, baadhi ya hoteli zinauzwa na zimewavutia wawekezaji kadhaa.
Kaona ai, manyumba mingi ziko on sale, of which tukafikiria kwanza, tukashikwa na uoga kwa sababu ai, kwa nini kila mtu anauza nyumba hii Malindi?
Hoteli hii kwa jina Rosie Villa ni miongoni mwa zile zilizonunuliwa kama magofu na kukarabatiwa kama hoteli ya kisasa.
We wish that we can make a nice place for a big family or a group of friends, meetings, whatever, yeah. And then we'll see how it's going and what can come in the future.
Waziri wa utalii katika kaunti ya Kilifi, Raymond Ngala, anasema kaunti hiyo inashirikiana na taifa la Uganda kuongeza idadi ya watalii.
So we've started to see that ripple effect, and therefore we're looking forward for a big season. We are currently going to start a heavy drive or a big drive on the Kenyan Riviera and selling Kilifi as the jewel or the jewel for the coastline of Kenya.
And we agree on the terms under which we shall occupy this property during the conference in October, because we have already agreed that the ministers from Uganda and Kenya, Waziri, myself, and maybe Daktari, we shall stay here.
Katika mji wa Diani ulioko kaunti ya Kwale, ambayo hadi hivi majuzi imepokea asilimia 100 ya watalii, sasa wanajihusisha na michezo ya fukweni. Rais wa shirikisho la kandanda nchini Hussein Mohamed amekuwa kuzindua michuano ya kandanda ya fukwe.
Football tournament, which will be scheduled for June of this year. And we are expecting about 8 countries to participate. The tournament will be held in Mombasa County, and I think it will be at the public Pirates Beach. And I want to urge all Kenyans to show up in large numbers, support the national beach football team. And it's a platform, of course, for Kenya to shine, for us to show our hospitality, for us to attract more tourists to Kenya, for them to come and enjoy this beautiful country.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Kwa muda mrefu jiji la Nakuru limefuata kanuni isiyo